Hola, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya ni episode ya 33, 34. Hii ni episode ya 34. Katika episode ya 32 tulianza kuongelea mng'ao wa utukufu wa Mungu. Episode ya 33 tumejifunza huo utukufu wa Mungu wenyewe, tumejaribu kupata mifano yake na ukweli kwamba huo utukufu wa Mungu wote kabisa upo ndani yako wewe uliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliyemwamini Kristo kwamba yuko hai. Na nimepata msukumo wa kuendelea kidogo kuongelea habari hiyo ya huo ukweli kwamba Mungu anaishi ndani yako wewe. Mtu yoyote aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anaishi ndani yake. Na nitasoma mistari miwili mitatu. Kuna wakati mwingine tunajifunza kitu kimoja, lakini Mungu anataka kukazia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo ni lazima kusikiliza moyo anasema, kusikiliza Mungu anasemaje, anataka kukazia hilo eneo. Kuna namna fulani watu wataguswa kwa sababu ya ule mkazo, hata kama unaonekana labda upo nje kidogo ya ile mada kuu tuliokuwa tunajifunza. Na kusomea Yohana sura ya 4, sura ya 14, samahani, sura ya 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nina wiwa yani kuelezea zaidi kuhusu Mungu huyu Jehovah, the Almighty God. Yeye aliyeumba mbingu na nchi. Hii mystery ninawiwa kuielezea sana hii mystery, hili fumbo kwamba Mungu anakaa ndani ya mtu. Nilishafundisha katika moja ya sehemu zilizotangulia. Aha, na nafikiri natakiwa kurudia hapa sasa, kwa sababu hicho nilichokufundisha kule nyuma kina fit in hapa pia. Yesu ambavyo yeye ni tumaini, Kristo ndani yetu ambavyo yeye ni tumaini la utukufu, tumaini la asili ya Mungu. Nafikiri hapa nitasoma tu mara moja, lakini niligusia kwamba manabii wale waliokuwa wakitabiri enzi hizo, na Bwana Yesu mwenyewe alisema watu wenye haki wengi na watakatifu walitamani sana kuiona siku ya mwana wa Adamu na kuyasikia mambo haya mnayoyasikia, lakini hawakuyasikia, ila nyinyi mmeyasikia. Nyinyi sio kwamba mna haki zaidi ya hao kina Musa, kina Elia, kina Elisha, kina Yoshua, kina Isaya, kina Yeremia, kina wote wale manabii waliotabiri habari za ujio wa Bwana, habari za Bwana kuja kukaa miongoni na wanadamu wa wanadamu. Hawakuishia hapo, wakatabiri habari za Kristo kukaa ndani yetu, habari za Mungu na utukufu wake wote ule waliokuwa wanauogopa sana. Yaani Wayahudi, Waisraeli walipokwenda mlimani kwenda kuongea na Mungu, Mungu alishuka akasikika, zile ngurumo zilizokuwa zinasikika pale mlimani. Yaani moto ulikuwa unawaka, unaunguza, unawaka, lakini mlima hauteketei. Wale wazee waliokuwa wamealikwa na Mungu kwenda kumsikiliza wakamwambia Musa, wewe endelea tu kuwa unamsikiliza Mungu, sisi hatutamsikiliza, maana anatisha sana, tusije tukafa. Umeona? Huyo aliyekuwa anatisha namna hiyo, sasa hivi hapa mimi ninakwambia kwamba huyo anakaa ndani yako.
Ndivyo ilivyosema. Si unamwamini, unampenda, anakaa ndani yako, na hawezi kukaa ndani yako mpweke, yani kiupweke upweke tu, amejibanza sehemu fulani tu ya ndani yako. Anakaa, anatawala mwili wako, unakuwa hekalu lake. Kila inchi, yani inchi inamaanisha kila kasentimita ka mwili wako kanatawaliwa, kamekaliwa, ni makazi ya Mungu. Ngoja nikuongezee mstari mwingine hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana Mtakatifu. Waraka wa kwanza aliandika nyaraka hizi Yohana Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ile nafikiri. Nafikiri tu itakuwa tu ule mstari wa kwanza. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Aha. Ni nyongeza tu ya kile ambacho nimekisema. Lakini mtu akizaliwa na Mungu, uzao wa Mungu unakaa ndani ya yule mtu. Yaani asili ya Mungu au Mungu mwenyewe. Kwani unavyoambiwa kwamba Mungu ni roho, umezaliwa katika roho, hiyo ndio maana yake. Ile utukufu wenyewe wa Mungu unakaa ndani yako. Nikutafutie mstari mwingine ule nimesema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ipo katika Wakolosai, nafikiri ni Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Kristo ndani yetu ndio tumaini la utukufu wa Mungu, la asili ya Mungu, la mfano wa Mungu. Nikikurudisha pia, ngoja kwanza nisome hiyo Wakolosai 1:27 hiyo inavyosema, alafu tutarudi kule kwenye Mungu alivyotuumba. Alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tulivyoumbwa kwa sura na mfano wake, Mungu alikuwa hajitahidi, yani mtu au mtu alikuwa hajitahidi kuwa kama Mungu, kwa sababu ndio asili yake. Huwezi kujitahidi kuwa kule, kuwa ni jambo la asili. Sasa nikwambie, Bwana Mtume Paulo hapa anasema hii ni siri. Anasema ile siri iliyofichwa, mstari wa 26, tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo ule utukufu ninaosemea, Kristo alisababisha huo utukufu uingie, uwe ndani yako kila sekunde, kila dakika, kila unachofanya, kila ulipo, mazingira yoyote ulionayo, ule utukufu wa Mungu upo pamoja na wewe. Lile wingu la utukufu lililoangusha makuhani wote kwenye hekalu lipo lote kabisa ndani yako. Ule mng'ao wa utukufu uliojidhihirisha pale mlimani na Bwana Yesu alipokuwa anaongea na Musa na Eliya, huo mng'ao wa utukufu wa Mungu upo ndani yako. The whole of God is in you. That's the hope beyond any hope. That's the hope of our life. It is farther beyond any hope. Hakuna kitu kizuri kukifahamu kwamba unacho tayari Hauombi. Yesu alikwisha omba akasema, ule utukufu ulionipa nimewapa. Yaani alishasema nimewapa. Unao ule utukufu wa Mungu wewe. Sasa kwa nini ule utukufu wa Mungu haudhihiriki kwenye maisha yako? Unahitaji kwanza kujua, ujue kwamba huo utukufu wa Mungu upo, unao wewe tayari. Kwa hiyo unahitaji kwanza kujua. Pili, unahitaji kujua zaidi, na kujua ninakokusema ni kutafakari. Kujua huo ukweli kama information hakutakusaidia sana. Watu wengi wanasoma for information na wanaweza wakawa wanajua katika level ya information, lakini wanahitaji kuwa na skill, kubuild, kudevelop skill, kudevelop ujuzi kwa kuendelea, kiasi kwamba wao wawe aware wakati wote. Imagine asubuhi unavyoamka, unaingia kwenye gari, sijui unaenda kazini, akili yako inachokijua, ujuzi ulionao kuhusu wewe ni kwamba ule utukufu wa Mungu, lile wingu la utukufu wa Mungu lililoshuka kwenye hekalu la Suleiman lote kabisa bila chenga lipo ndani yako. Najaribu tu kufanya uimagine. Ukiwa na hiyo imagination na ukawa nayo kwa mwendelezo mpaka ikafanyika kuwa sehemu ya mawazo, sehemu ya maisha yako, watu wataanza kukuambia. Utaanza kusikia watu wakisema kwamba, yaani utakuwa ukikutana na watu tu, watu wanaona kitu tofauti. Watu hawakuoni mwili tu, wanaona beyond mwili. Hawaoni tu mwili wako ulichokificha. I mean, hawaoni mwili wako, wanaona na kile ambacho mwili wako umekificha. Utaanza kumdhihirisha Mungu kwa maneno yako na kwa matendo yako na kwa muonekano wako, kwa sababu ule mng'ao wa utukufu wa Mungu, ule uungu wa Mungu aliyoudhihirisha Bwana Yesu alipokuwepo hapa duniani, sasa hivi anayeudhihirisha ni mimi na wewe, ndio tunaoudhihirisha. It is a mystery. It is by faith. Ni lazima iwe ni kwa imani. Kama huamini, kama unafikiri mimi naongea mambo yangu mwenyewe. Siku moja nilikuwa ninavyofundisha na post haya mafundisho kwenye Facebook. Mtu mmoja akaniambia, hayo ni mawazo yako tu hayo, hamna ukweli wowote. Nilimblock na kumfuta mara moja. Sio mawazo yangu. Sina motivation yoyote ya mimi kufanya hayo ninayoyafanya. Silipwi. Hakuna hata mtu mmoja anayenilipa kufanya hayo ninayoyafanya. Nimeyafanya kwa sababu ni msukumo ninasikia kutoka ndani na ninasoma kwenye Biblia. Ni Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo kama unafikiri mimi, watu wengine wanakuambia, wewe unaamini Biblia, wewe akili zako finyu sana, wewe utaaminije Biblia? Mimi akili zangu finyu sana, ndio maana naamini Biblia. Nilikuwa na uwezo kweli kweli darasani, lakini nikaja kugundua kwamba kuna watu wana uwezo mara 100 ya ule uwezo waliokuwa nao darasani. Nikasarenda. Nikasema ngoja tu nijiachilie kwa Yesu. Huko ni tambalale. Tambalale maana yake wote sawa. Ukimwamini Yesu anakupa hekima kama anayompa mwingine, lakini inategemea na jinsi unavyozidi Kujikita na kutegemea kile unachokiamini. Kwa kweli kabisa akili zangu kwa kweli ni finyu kabisa. Zinatosha tu kusoma neno la Mungu. Nikishasoma likiingia moyoni napata ufunuo wa kwake mwenyewe. Kwa akili zangu finyu hizi siwezi kufanya hivi ninavyovifanya. Sina motivation yoyote. Utaambia, si unajua tu utakuja kupata hela. Nitakuja kupata hela ndio. Nyingi tu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kufanya kazi hii ya ufalme wa Mungu. Ni swala la imani yangu, ni swala la moyoni mwangu. Ukitofautiana na mimi kwa sababu una kitu kingine moyoni, kila mtu afuate anachokiamini. We amini na ufuate unachokiamini, na mimi nitaamini na nitafuata kile ambacho Mungu amenikirimia kukiamini. Utasema, sio Mungu, sio wa kwako, ila Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ninayemwamini mimi ndiye anayenifundisha haya. Maana kuna miungu wengi, unaweza ukawa unaamini hao miungu wengine. Wewe unayemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu akubariki sana.